Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, popote ulipo na kusalimu, hujambo? Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Nashukuru Mungu kwa sababu amenipatia nafasi niweze kujifunza nawe juu ya neno la muhimu sana. Najua zimepita siku nyingi bila kuisikia sauti yangu, lakini nashukuru Mungu kwa maana sasa amenijalia kukutana na wewe ili tuzungumze pamoja. Kwa hivyo nakukaribisha katika fundisho la muhimu sana. Kama kawaida yangu, mara nyingi napenda kuleta mafundisho yanayotokana na nyimbo ambazo ziliimbwa karne ile ya 18, 19. Ndio, kuna wimbo ambao unaimbwa makanisani mengi hasa ya Kiprotestanti yaliyotokea miaka ile ya karne ya 17, 18 na hata 19. Wimbo huo wenyewe ni wimbo ambao unasema kwa Kiswahili, sauti ni yake Bwana. Kwa Kiingereza, Hark the Voice of Jesus. Sasa mpendwa, kabla sijaleta fundisho hilo, ningependa tuweze kuomba ili tuweze kujifunza Biblia kupitia kwa wimbo huo. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu sema nami, nipe neno la kumweleza msikilizaji na mtazamaji, neno ambalo litaujenga moyo wake na pamoja na moyo wangu. Itakase mdomo yangu ninene atokayo kwako. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, napenda nikwambie ya kwamba wimbo ambao nimekwisha kukutajia, wimbo ambao unasema sauti ni yake Bwana. Hebu nijaribu kuimba mafungu machache kisa niweze kuelezea habari za wimbo huo. Sauti ni yake Bwana, kwenda na nitajari. Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kondoo wana vita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume. Mpendwa, sitaendelea kuimba maana ninahisi kwamba koo langu si nzuri. Lakini hebu wimbo huo nisome tu namna unavyosema. Fungu la kwanza inasema, sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kundumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu, nipo Bwana nitume? Fungu la pili, kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Fungu la tatu, ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima kwa sala na kwa sadaka, watoa msaada kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Mpendwa, nataka niseme ya kwamba wimbo huu hata ingawa nimeshindwa kuimba maana nina matatizo ya koo, lakini nimejisikia kwamba hata kama nina matatizo ya koo, sitanyamaza bila kusema neno ambalo Roho wa Mungu ananihimiza kulisema. Ni ya kwamba wimbo huu ambao nimetaja habari zake na kuwasomea namna unavyosema ulitungwa na mtunzi Ambaye alikuwepo zile nyakati za zamani, na mtunzi huyo alikuwa anaitwa Daniel March. Yeye alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka wa 1816 na alizaliwa kule Massachusetts, Marekani. Aliweza kusomea chuo kikuu na akahitimu mwaka wa 1840 na akatawazwa kuwa kasisi wa kanisa la Presbyterian. Kama kule kwetu Kenya, kanisa hilo tunaliita PCEA, Presbyterian Church of East Africa. Ndio, alitawazwa kuwa kasisi wa kanisa la Presbyterian mwaka wa 1845. Baadaye akajiunga na kanisa la Congregational na akawa mhudumu kule New York na Pennsylvania na tena kule Massachusetts. Na tena inasemekana ya kwamba alikuwa ni mtu aliyependa kusafiri katika mataifa mengi, na alikuwa pia ni mchunguzaji na mwandishi wa vitabu mbalimbali vya kidini. Inasemekana ya kwamba siku moja mwaka wa 1868 Oktoba 18, ama niseme tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka wa 1868, akaalikwa kuhubiri katika kanisa ama akaalikwa kuhubiri katika Christian Association. Na alipendezwa sana na mambo ya kuhubiria watu wa nchi mbalimbali. Lakini alipoalikwa kuhubiri katika kundi hilo la Christian Association, akatafuta wimbo ambao utaendeshana na mahubiri yake na akakosa. Lakini kwa kuwezeshwa na Roho wa Mungu akatafuta fungu la kusomea watu hao katika Isaia 6 na lile fungu la 8. Isaia 6 fungu la 8, hapo ndipo alitoa mahubiri yake. Nimesema Isaia 6 na lile fungu la 8, hapo ndipo alitoa kichwa cha mahubiri yake. Hebu nisome fungu hilo, inasema: Kisa nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Hebu nirudie tena, inasema: Kisa nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Neno hilo ambalo Roho wa Mungu alizungumza ama Mungu akazungumza na Isaia, akasema, yeye anasema, Isaia anasema, nikasikia sauti ya Bwana. Alisikia sauti ya Bwana ikisema naye, ikiuliza, ni mtume nani? Ni mtume nani? Tena nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Kwa nini mpendwa? Ni ya kwamba Mungu anaweza kahubiri hata kwa sekunde moja na dunia yote imsikie. Lakini mbona anauliza nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni kwamba anataka kazi hiyo ambayo angeifanya awakabidhi wanadamu, ili wanadamu baada ya kuifanya wakaja au waje kupata zawadi kutokana na kazi walioifanya. Kumbuka ya kwamba anayefanya kazi lazima apate ujira. Na kama Mungu angehubiri peke yake, tungepata ujira wa nini? Tungepewa zawadi gani? Tungepewa tuzo gani? Lakini kwa sababu anataka kutushirikisha katika kazi hiyo ya kuhubiri, ya kutoa habari njema, anatafuta, anauliza, nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni nani? Sasa Isaia alipoulizwa akasema, mimi hapa nitume mimi. Akaitikia akasema, mimi hapa nitume mimi. Kwa hivyo mtumishi huyu Daniel March akazungumzia watu kutokana na lile fungu.
Ndio. Kumbuka hiyo ilikuwa ni tarehe 18 mwaka wa 1868, alikuwa anazungumzia kikundi kiitwacho Christian Association. Ndio. Sasa katika lile fungu ambapo alijenga mahubiri yake, alitaka wale waliokuwa katika lile kundi waelewe ya kwamba wanahitajika kukubali wito wa Mungu, kuitikia wito wa Mungu kama Isaia, waseme niko hapa mimi Bwana nitume. Ndio. Lakini pia inasemekana kwamba alijua pale kulikuwa na watu ambao hawana uwezo wa kwenda kuhubiri, ama hawana elimu ya kuwasaidia kwenda kuhubiri, ama hawana wito, ama hawana nguvu. Sasa alipotengeneza wimbo huu, akautengeneza wimbo. Kwa njia nyingine niseme, alikuwa ametafuta ni wimbo gani utaendezana na mahubiri yake, akakosa. Lakini kutokana na fungu hili ambalo alilisoma, akaona kutokana na uwezo wa Mungu ama Roho wa Mungu akamfunulia ya kwamba atengeneze wimbo ulio na maneno yale yale ambayo Mungu alizungumza na Isaya. Ndio sababu nasikia wimbo unasema sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Unaona Biblia inasema kisa nikasikia sauti ya Bwana akisema ni mtume nani? Nani ako tayari kwenda? Ndipo sasa mhubiri huyu akatunga wimbo kutokana na lile fungu alisoma la Isaia 6 fungu la 8, akatunga wimbo akisema sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Kwa nini? Kwa nini kwenda? Ni kwa sababu akasema mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kuna mavuno. Mavuno ni roho za watu ambao wanangojea kuhubiriwa na kujulishwa Mwokozi ili waweze kumpokea na aweze kuwaokoa kikweli. Akasema katika wimbo wake akasema, sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno anakawia. Kwa kundumu anaita, Bwana anandumu akiita, akisema sawandi atatoa. Yeye akatunga wimbo akisema, Bwana anasema mavuno yanakawia, nani ako tayari kwenda kuvuna? Na kwa kundumu anazidi kuitana akisema sawandi yeye mwenyewe atatoa. Sasa ndipo mhubiri anasema, nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume, kama vile Mungu alivyosema na Isaia akimuuliza nani atakwenda kwa niaba yetu, ni mtume nani? Isaya akasema mimi niko hapa Bwana nitume. Neno hilo likaandikwa ili liwe fundisho kwako na kwangu. Isaia akaandika neno hilo ili liweze kunigusa, niweze kuona ya kwamba ni muhimu, ni juu yangu na mimi kujitolea na kumwambia Bwana, niko hapa Bwana nitume, nipe neno la kuambia watu, neno ambalo litawaokoa, neno ambalo litawafanya wamuone Mwokozi aliyewapilia pale msalabani Kalvari. Ndio, lakini mhubiri anasema fungu la pili, kama huwezi safari hata nchi cha mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Ndio, mpendwa, nilipokuwa naangalia wimbo huu, ni kweli mchungaji huyu ambaye nimekwisha kuambia kwamba anaitwa Daniel March, nilipoangalia nikaona tu ametaja Isaia 6 fungu la 8, lakini na mimi nikaangalia wimbo huo kama vile Bwana amenibariki, nikajaribu kujiuliza, je, nikiingia kwa Biblia itanisaidiaje kuelewa wimbo huu zaidi? Nikiangalia katika Biblia, katika Yohana 9 lile fungu la 4, Yesu akasema yatupasa kusifanya kazi ya Mungu kungali mchana. Kwa nini? Maana usiku utakuja ambapo mwanadamu hataweza kufanya kazi. Kuna wakati utafika hata wahubiriwa habari njema wanyimwe kibali. Nasoma Yohana 9:4 inasema, imetupasa kusifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maandamu Maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Nasema kuna nchi zingine hawatoi kibali, kama nchi zingine za Uarabuni hawatoi kibali za Mkristo kusimama na kuhubiri. Na hata ukiingia kwa Ukristo inakuwa ni hatari hata kuuawa. Siku sitakuja. Sitaki kuelezea sasa namna itakavyokuwa, ila ninajua kuna wakati utafika itakuwa hakuna kibali cha kuhubiri. Wakati huo ndio itakuwa ya kwamba haitawezekana kufanya kazi. Maana Yesu anasema ya kwamba wakati unakuja ambapo hata kufanya kazi itakuwa vingumu. Ndiye analinganisha na usiku. Hivyo mpendwa, napenda nikueleze ya kwamba kama Isaia alivyoambiwa na Mungu, ni nani ako tayari kwenda kwa niaba yetu? Mungu anakuhitaji, Mungu ananihitaji. Na kwa hivyo anatupasa tufanye kazi za Mungu kungali mchana. Lakini mhubiri anasema fungu la pili, kama hutaweza kwenda nchi za mbali, pana watu karibuni. Yesu, wewe ondoka kwenu kijijini, uende mbali, uende mahali ambapo utalazimika kulipa transport. Huna hela ya kupanda gari ama kubebwa na pikipiki, huna hela. Lakini hapo kijijini kuna watu wasiomjua Yesu, unaweza kuwaambia hao. Lakini swali ni hili, utawezaje kuwaambia na hali wewe hata hujui kuhubiri? Ndio mpendwa, nataka niseme hivi. Katika Mathayo sura ya 5:16, Yesu akasema, nikinukuu kwa kifupi, nuru yenu iangaze mbele ya watu wamtukuze Mungu. Ni kumaanisha kwamba tunaweza kuhubiri hata kupitia kwa matendo. Wewe hujui kufundisha Biblia, ndio ni kweli, unaweza kuwa hujui, lakini unaweza kuimba. Kama wimbo huu ambao tunajifunza habari zake ulitungwa na huyo mtunzi, na sio huyo, kuna wengi. Ukienda kwenye channel ya YouTube yangu utafute jina Pastor Mutuma Senior, utapata nikielezea habari ya waimbaji wengi waliotunga nyimbo kama ule unaimba kwa Kiingereza Amazing Grace. Ulitungwa na mtu ambaye alikutana na mambo ya kiajabu sana. Lakini nataka niseme hivi mpendwa, hata kwa kuimba unaweza kuhubiri. Ndio, sitaki kuongea mengi, lakini nataka nipupise kwa kusema ya kwamba si lazima uhubiri kwa kusoma Biblia. Lakini unaweza imba. Unaweza pia, una sauti ya kuimba, unaweza saidia mtu hata kazi. Unaweza kwenda upate mama mzee, shamba lake lina kwekwe ama lina majani, linahitaji kulimwa, unaweza kumsaidia hata saa moja kulima. Yes, anaweza kuwa ni mama mkongwe, unaweza kumsaidia hata kushota kuni, kuvunja kuni ama kushota maji. Kwa njia ya kusaidia kwa mikono, huna lingine, lakini kwa mikono unaweza fanya. Nataka niseme ya kwamba mhubiri huyu katika kuzungumza kwake alielekeza mawazo kwa wale vijana, ama alitaka wale vijana waliokuwepo ama waliokuwa pale ambao walikuwa hawana uwezo wa kuhubiri, hawana kipawa cha kuongoza, wajue ya kwamba wanaweza kusaidia tu kwa njia ile tu wawezayo. Si lazima uwe kiongozi katika kanisa ndio uweze kuokoa watu, si lazima uwe mchungaji, si lazima uwe mwinjilisti wa vitabu, lakini kwa njia ya kuimba na kwa njia ya matendo yako. Yesu anasema ya kwamba hebu matendo yenu yaweze kuwa nuru, yawaangazie wale ambao wanawazunguka. Lakini pia unaona lile fungu lingine anasema, kama lile fungu la 3 anasema, ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima kwa sala na kwa sadaka, watoa msaada kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Yes, unaweza kuwa huna kipawa cha kuwaendea watu manyumbani ama kwenda nyumba kwa nyumba ukihubiri. Sikia Kutoka sura ya 17 na mstari ule wa 11 hadi 13 inasema, ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi akatoa jiwe akaliweka chini yake, Akalikalia. Haruni na Huru wakatengeneza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yes, anasema ingawa huwezi kuwa mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima kwa sala na kwa sadaka, watoa msaada kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Haruni na Huri wao hawakuwa na uwezo kama wa Musa kuinua fimbo ili ushindi upatikane. Lakini Musa fimbo ile aliyokuwa nayo wakati Mungu alimuita akiwa porini akichunga ng'ombe ama mbuzi, fimbo ile ambayo Mungu alimuuliza una nini mkononi, baada ya Mungu kumtuma, na pengine Musa akaleta visahau vya kuonyesha ya kwamba hataweza lolote kwenda kuwatoa Waisraeli Misri. Akamuuliza una nini mkononi? Akasema ninayo fimbo. Akaambiwa angusha chini ama weka chini. Akaanguka chini, akaangusha chini, ikawa nyoka. Akamwambia ichukue, akachukua. Ikawa fimbo tena. Fimbo ile ndiye alienda nayo kufanya miujiza kule Misri mpaka mapigo 10 yakapatikana, na fimbo ile ndiyo alipiga nayo bahari ya Sham kukapatikana njia. Fimbo ile ndiyo alipiga nayo mawe yakatoa maji, watu wakanywa wakiwa na kiu. Nakumbuka kuna mithali kule Meru ambayo inasema ngere ilirana kayo, ngere ni wathogi. Wathogi anakamkia kidogo sana, hata wadudu wakianguka kwenye mgongo wake, hiyo kamkia kidogo tu ndiye anatikisa, anawafukuza. Kumaanisha kwamba kile ulicho nacho ndicho unaweza kusaidia. Kwa mfano hapa anasema ya kwamba kwa sala na sadaka watoa msaada. Ikiwa huna hela ya kutoa ili kufanikisha mahubiri, unaweza omba. Na ukiwa nayo toa hata kama ni senti moja. Kumbuka yule mwanamke ambaye Yesu alisema ya kwamba ametoa zaidi ya wote. Alitoa senti kidogo, lakini alitoa kwa moyo wake wote. Na ndio sababu maandiko yanasema ya kwamba Wakorintho wa pili 9:7 inasema, na kinukuu kwa kifupi, ya kwamba Mungu hupenda atoaje kwa moyo mkunjufu. Kila ulicho nacho ndio unaweza kutoa. Tuseme mfano, Mungu anasema watu watoe zaka ama fungu la 10. Hasemi utoe fungu la 10 ya kile una. Ni fungu ya 10 kile ulicho nacho. Sadaka toa kulingana na uweza wako. Inaweza kuwa ni kufadhili mahubiri ya redio, mahubiri ya TV, ama mafundisho ya hadhara kama crusade. Kunahitajika pesa ya kudhamini. Unaweza toa kulingana na uwezo wako. Sasa utakapotoa itakuwaje? Yule atakayehubiri katika redio, yule atakayehubiri katika TV, yule ambaye atafanya yale mahubiri ya hadhara, watu watakaookolewa, hata wewe utahesabiwa ya kwamba ulishiriki katika kuokoa. Utahesabiwa kwamba ulishiriki katika kuokoa. Kwa nini? Ni kwa sababu senti ulizotoa, pesa kidogo ulizotoa, hata au nyingi ulizotoa, ndizo zilisaidia mhubiri kufanikiwa. Ndizo zilisaidia kulipia vipindi vya TV. Ndizo zilisaidia kulipia vipindi vya redio. Yes. Kwa sala na kwa sadaka unasaidia kama Haruni. Let's say kwa mfano niseme ya kwamba, hebu niseme ya kwamba kuna wakati ambapo nilikuwa nikihubiri mahubiri ya hadhara. Wakati ambapo nilikuwa nikihubiri mahubiri ya hadhara, tulikuwa tunatumia vyombo. Tulikuwa tunatumia vyombo. Kuna kitu kimeingia kwa simu yangu nikirekodi, kama kutatokea shida ya picha kutoonekana, mjue kwamba kuna kitu kiliingia, lakini nashukuru Mungu maana nimekiondoa. Sasa hebu niseme nyakati hizo, miaka ile ya 80 na 90 na 2000, hapo hapo nilikuwa nikienda kuhubiri, tulikuwa tunatumia on speaker. Kuna vijana walikuwa wananisaidia, na sio mimi tu. Kuna vijana ambao wanasaidia wahubiri. Wao hawawezi kuhubiri, wao hawawezi kuimba, lakini wanaweza kupandisha on speaker kwa mti. Yes, wanaweza pandisha kwa mti. Sasa hata hao wamehubiri Kwa hivyo kwa kifupi ni ya kwamba Mungu anakuhitaji wewe, ananihitaji mimi. Uhubiri kwa uwezo ule ulio nao, kwa njia ile tu unaweza. Kama huwezi kuhubiri kama anavyohubiri, huwezi kuimba kama vile mtunzi wa wimbo alivyoimba, saidia kwa njia yoyote ile uwezayo. Hata kupikia mhubiri, ama tuseme kuna mahali kuna mkutano wa hadhara, pengine wahubiri wanalala pale, unaweza jitolea kuwapikia. Hujui lingine, lakini kupika unaweza. Yes, unaweza jitolea. Fanya lolote ambalo litakufanya uonekane ya kwamba umeshiriki katika kazi ya Mungu, na hakika Mungu ataweza kukubariki. Kumbuka, Musa aliokoa wana wa Israeli kupitia kwa fimbo aliyokuwa nayo. Kila ulicho nacho, iwe ni sadaka, iwe ni maombi, iwe ni uwezo wa kuhubiri, fanya kile unaweza kwa kusudi la kutangaza habari njema, na hakika Yesu atakaporudi utapewa tuzo, utapewa zawadi kubwa. Nataka nimalizie na kitabu sa Danieli sura ya 12, usikie vile Mungu alivyonena kupitia kwa Danieli sura ya 12. Danieli sura ile ya 12 inasemaje? Wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana watu wako, na kutakuwa wakati wa taabu mfano wake hautakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kile kitabu, katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Wale wanaongoza wengine kutenda haki watang'aa milele na milele. Ni wajibu wangu, ni wajibu wangu kuongoza wengine kumuona Kristo kwa njia ile tu Mungu amekuwezesha nayo, kulingana na kile kipawa Mungu amekupatia. Tumia kipawa kile ufanye wengine wamuone Kristo. Asante msikilizaji mpendwa kwa kusikiliza. Endapo una maswali au jambo la kuongezea, tembelea channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, hapo andika comments ama andika swali. Lakini pia endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, tembelea hiyo hiyo channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefundisha. Na pia ukitaka nifundishe, fundisho liingie kwenye simu yako mara moja, ninaomba usubscribe. Na washukuru wote walio subscribe, kwa sababu ninajua ya kwamba ninapofundisha kama sasa hivi nikimaliza kufundisha na nikimaliza mahubiri hayo yataingia kwenye simu ya wote walio subscribe. Hebu niombe kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu, saidia msikilizaji na mtazamaji mpendwa. Msaidie yeye ahusike katika kazi yako. Baba, saidia kila mmoja ashiriki katika kazi yako kulingana na uwezo uliompatia. Na inaamini ya kwamba baada ya kazi kila mmoja wetu atapewa zawadi. Asante, bariki wote wanaosikia ujumbe huu, hata wale watakaotazama video hii. Baba, nena nao, watie moyo na roho ile ya kutaka kuhubiri, na zaidi ya watu wakupokee, wakisha kukupokea ili wawaendee wengine na kuwajulisha habari zako Yesu, wewe uliokufa na kufufuka na kwenda kuandaa makao yetu, na karibuni unakuja kutuchukua nyumbani. Naomba nikiamini umesikia, kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Asante msikilizaji mpendwa kwa kusikia. Mungu akujalie baraka kwa wingi.